Gilly Bonny Online TV.
Na Damuni, nieleze namna ambavyo hata mbunge wako leo alikataa. Tulia, tulia mzee, sijakuruhusu. CCM! Mimi nilikuwa meya na naongeza madiwani 25 na viti maalum 9, 35. Sijawahi kubagua kata yoyote. Nimehangaikia kata zote na nimetembelea kata zote kwa miradi ya maendeleo. Namwambia Lema, twende kwenye miradi. Anasema yeye ni mbunge wa taifa. Naambia taifa ni lipi? Nipe mzee. Wewe ulipiga kura na watu wa Arusha. Hiyo jimbo la taifa ni ipi? Uongo. Lema hudhuriaji baraza la madiwani, na kesho Tabora mtaro soko kuu. Ninakuja na print out na print. Vikao vya kamati ya fedha, hajui kinachoendelea. Huyu ni mwenyekiti wa kamati ya elimu. Nasikia Lema alikuwa Sakina. Alafu nyinyi hapa mnawezaje kuhudhuria kwa kikao cha mtu akinyoosha mkono anaongelea mambo ya taifa? Nataka niambieni wananchi wa Sakina kuhusu jiji la Arusha. Nani amewahi kusikia kwenye YouTube fungueni? Sasa tunamrudisha bungeni kwa sababu gani? Anakuja hapa anasema, oh, najua nilikuwa na kesi si nini. Jamani, mimi nataka niwaambieni na mjumbe wa NEC nisikilize. Kesi za Lema haziwahusu nyie wananchi, wala haihusu mimi meya. Alimtukana rais kwamba rais atakufa ndani ya siku 100, amekufa. Ndio kesi alionayo. Sasa hiyo kesi ina uhusiano gani na maendeleo ya watu wa Sakina? Kesi ya pili alionayo ni ya maandamano. Kesi ya tatu ametweet uchochezi, ina uhusiano gani na maendeleo ya Sakina na Arusha? Kesi ya tatu alimtukana Gambo alipoteuliwa kuwa mkuu wa mkoa. Sasa wewe ni wa kutukana kila siku, kutukana. Ukija hapo kwa wananchi unasema nilikuwa na makesi. Hivi nyie mlichagua mhalifu mbunge? Nauliza Sakina, hamnielewi? Mmechagua mbunge au mhalifu? Wanaopelekwa mahabusu ni akina nani? Wanaopelekwa mahakamani akina nani? Sasa inakuwaje mbunge kila siku unashinda mahakamani na mahabusu? Mbona mimi sijawahi kusikia? Umewahi kusikia mimi naenda mahakamani? Umewahi kumwona Doita anaenda mahakamani? Au Damuni? Kwani sisi sio Chadema? Kwa hiyo si kesi ni sifa. Kesi ni sifa. Sema wewe ni mhalifu tu, ndio maana uko kwenye hizo korido. Endelea na uhalifu wako. Sema endelea na uhalifu wake. Kila siku ni hurumieni, nilinyima sio mafao. Mafao inatuhusu nini mafao yako? Kwani ukiajiriwa kama mbunge ukanyima mafao inatuhusu nini sisi? Haya, angepewa angewagawieni. Sasa nakuja kuja nauliza nyinyi wa mama. Niwaambie wabunge wa Chadema ni watukanaji mwanzo mwisho. Alafu unategemeaje uwe mbunge, rais ni wa CCM, unamtukana kwenye bunge? Tulia bro. Mimi naongea mambo ya msingi, swala sio muda hapa. Kwani nani anamshughulikia Lema hapa? Namshughulikia Lema hapa. Ishu hapa ni kumshughulikia Lema, Gambo ashinde na ashinde. Si ndio mnasemaje? Niseme nisiseme? Unawezaje kuomba miradi ya maendeleo asubuhi umemtukana rais bungeni, umemtukana kwenye Twitter, umemtukana kwenye mkutano wa hadhara, alafu nasema eti narudi mlango wa nyuma niombe maendeleo? Lakini niwaambie, maendeleo ya jiji la Arusha ni matunda ya madiwani wote tuliorudi CCM baada ya kukataa maelekezo ya Chadema, maelekezo ya Mbowe na maelekezo ya Lema kwamba tumsusie rais. Mimi rais akija hapa huwa nakaa naye, namuuliza mheshimiwa, usiangalie na kina Lema hao, wewe tupe miradi. Ndio maana mimi na rais nikiwa meya miaka yote, jiji la Arusha limekuwa na miradi mingi ya maji, miradi ya barabara, miradi ya umeme, vituo vya afya na madawa bila vikwazo. Magufuli oye! Magufuli oye! Kwa hoja hizi kuna sababu ya kuhangaika na Chadema? Hakupinga. Sasa rais mbunge gani anapinga mpaka Sakina isipate ofisi na ni diwani wa chama chake? Alafu nikamwambia Damuni, unabakije sasa? Mbunge mwenyewe hakutaki. Ulitaka aende wapi zaidi ya CCM? Ulitaka aende CCM? Haya, simama tuagane. Haya, nyanyukeni wote sasa tuagane. Haya jamani, kuwachapa safari hii. Na nyie ambao mko hapa mna kuna vinasaba vya Chadema huko. Waandishi mko wapi? Mbona mwangalii? Yaani mimi.
Hamna namna hii. Njoo sogea hapo. Mwambie naomba kura ya Magufuli. Tingisha mtingishe. Ah, msugue msugue. Nyie mama mbona mjasimama hapo nyie? Mwambie naomba kura ya Magufuli. Mwambie naomba kura ya Magufuli. Mwambie naomba kura ya Mrisho Gambo. Mwambie naomba kura ya Fadhili. Imeisha hiyo. Weka rasharasha namna hiyo. Endelea kuweka namna hii. Na kabla hamjakaa, nimesimama viwanja hivi nikimna hapa kuomba kura ya Magufuli. Wananchi wa Sakina, mnasemaje? Mnasemaje? Kura ya rais kwa nani? Na mbunge nani? Mbunge nani? Madiwani nani? Mko wapi? MBC njoo, MBC njoo, nyosha kidole. Ndio pande hapa. Kazi ni moja. Basi mnajua ile choma choma, piga zile, mwambie huyo hapa yuko wapi? Yuko wapi? Mchome chome, mchome chome. Yaani vibe ya Sakina ni noma. Kae. Ombea ndugu yangu Fadhili. Na Sakina imebadilika, nimeona. Mheshimiwa Mneki, hawa wote walikuwa wananipandisha hapa hao akina Moses, wote walikuwa Chadema, uongo? Sasa Lema amebaki na nani? Amebaki na nani? Mimi nataka niwaambie kwa sababu moja tu. Hatuwezi kuwa na wabunge wa Chadema ambao siku zote tangu Magufuli amegombea, amekuwa rais, wamepinga kila kitu. Hivi jamani, hata kama una mume mboya, kuna mahali sana kufikisha kweli atakosea kila siku magoli. Chadema tangu 2015 tumemaliza uchaguzi, hakuna hata jambo moja wamemsifia Magufuli. Rais ameenda kuhutubia bunge 2016 Januari, akina Lema wakatoka nje, wakamwacha rais. Miaka yote bajeti wanapinga. Kuna kipindi mpaka wanaweka plasta. Wamekuja mpaka kwenye agenda za halmashauri, wananiambia meya, mkatae Magufuli, usimuunge mkono. Nikamwambia Mbowe na Lema, nyie vipi? Bwana nyie mnaenda bungeni hata rangi ya fomu ya rais. Eti ananiambia eti kataa, mkatae Magufuli. Nimkatae Magufuli mimi meya? Sema washindwe hao. Na kwa nini nimekataa maelekezo yao? Na ndio maana nimeondoka Chadema. Wananiambia mimi msaliti, mimi msaliti mimi. Rais analetea mradi wa maji wa bilioni 820, nisimuunge mkono. Niunge mkono Chadema ambayo hamna hata ruzuku na kula hela za ruzuku za ruzuku. Hizo barabara za lami za ndani, Karolini yote lami, Levalosi lami, Ngarenaro lami, Sokononi lami, Ngusero lami, Mrombo lami, sasa Masinani lami. Mtu ambaye analipa ada ya watoto wetu leo hamna michango shuleni, uongo? Utakuwa kichaa wewe. Wanamkataa rais ambaye agenda ya Chadema ni kurejesha ndege ya taifa. Chadema miaka yote tangu Dr. Slaa tunasema nchi gani haina ndege? Leo Magufuli ameweka ndege 18 zinaruka hewani. Akina Lema anapanda, Lissu anapanda, Mbowe anapanda, huko anasema ndege sio chakula. Kwani Magufuli aliambia ndege ni mkate? Kwani Magufuli wakati ananunua ndege alisema ni mkate, mle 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 ndege? Ndege ni chombo cha usafiri, sema chombo cha usafiri. Wamekuja wanasema nchi hii treni imekufa, reli wameua. Leo treni inafika Arusha. Huyo rais unamkataje? Mnaachaje kumpa kura? Sakina nawauliza, mnaachaje kumpa kura huyo rais? Amekuja hapo Magufuli anasema, oh, mimi nitalipa mshahara, oh, nchi hii watu hawana hela. Huyo anaambia watu hawana hela. Akimaliza hotuba anawageuza wale wale kapu la kuomba sadaka. Uongo? Hata kama hatuna hela unatuomba sadaka ya nini? CCM oye! Wangapi wananielewa? Kwa sababu ya muda. Kuna sababu ya kumnyima Magufuli kura hapa? Wangapi wanasema imeisha hiyo? Wangapi wanasema imeisha hiyo? Sio hiyo tu. Akasema Wako ndani leo, hakuna esho, hakuna swala la EPA, hakuna mambo ya escrow, hakuna mambo ya IPTL, hakuna mambo ya Meremeta, hakuna mambo sio ya Kagoda. Agenda zote Magufuli kaimeza, Chadema wamekosa agenda, wamebaki kusema eti tunataka haki. Haki ipi? Nani hapa hana haki? Nani hana haki hapa? Sema nasema, unajua Mandela alikuwa anatetea haki, Martin Luther. Leo Lema unaleta habari ya Mandela, unaleta habari ya Martin Luther. Agenda ya Mandela, namwambia Lema, mdogo wangu leo hajui siasa. Agenda ya Mandela ilikuwa ni uhuru wakati wa ubaguzi wa rangi. Leo nakuja hapa Sakina unaleta habari ya Mandela. Martin Luther, ubaguzi Amerika umeisha. Leo nchi ya kwanza kwa demokrasia. Leo naleta habari ya Martin Luther, Sakina, watakuelewa hawa? Niache habari ya Magufuli, nije hapa habari ya ubunge. Leo tumemleta Mashaka Gambo. Mimi Damuni njoo.
Yu wapi? Yu wapi? Aje hapa tuhangaike naye. Leo aje hapa tuhangaike. Wako wapi? Wako wapi madiwani wetu? Waje hapa tuhangaike nao.
Wako wapi? Wako wapi madiwani wetu? Waje hapa tuhangaike nao.
Waje hapa Waje hapa
tuhangaike nao. tuhangaike nao. Waje hapa hangaike nao. Waje hapa hangaike nao. Waje hapa tuhangaike nao.
Wapi meneja kampeni aje hapa tuhangaike naye.
Wapi? Wapi meneja kampeni aje hapa tuhangaike. Toka wilaya leo.
Ni wanachama kata yetu ya Sakina hapa. Kijana mtanashati asiyekuwa na shaka, kijana mchapakazi asiyekuwa na shaka, wanachama wa Sakina tuna imani naye.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.